Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, lipa wenye waliumia 2017, 2022 pia ulipe, lakini mwenye aliumia akiwa na mask kwa mkono, wewe ulienda kuuza mask mahali kuna maandamano, wewe unaweza uza mask Haiti. Wacheni kutupima akili. Ruto, kama unalipa watu, niambie nikuletee list ya kulipa watu. Asanteni sana kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Venye mnaniona hapa, mimi ni Honorable Nywele Sauce, incoming MCA pale Orera Ward 2027. Na hiyo naenda kushinda kwa sababu nimesimama na Jokers. Nimesimama na Jokers speaker. Kwa hivyo leo nataka kuingia kwa mada haraka haraka juu hatuna time. Mada ya kwanza nataka kuongelea hii mada ya Sifuna, Mr. Speaker. Sifuna hana shida na ODM. Sifuna angekuwa ametoka. Na nimesikia advice mbaya hapa. Na ndio kwa maana nawaambia mtu wako chini yako asiwe ku advice. Nimesikia Nuru ana advice Sifuna. Ati Sifuna wache hiyo chama afungue ingine. Western Nyanza kuna Western Province. Kuna chama karibu 42. Na hizo zote Nuru hajajoin. Nuru ametoka huko ameenda kujoin chama ya ODM. Sasa yeye anadanganya Sifuna afungue chama yake ndio tena wache nayo Sifuna. Kama huwezi join hata ya nini? Ya Musalia Mudavadi. Akakuja kujoin ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie chama ya ODM ni chama kubwa. Hata huyu Bukusu anaitwa nani? Tim Wanyonyi alitoroka chama yenye uko boma yao Ford Kenya, akakuja kwa ODM. Kwa hivyo ODM ni chama kubwa, lakini mwenye anapotosa Sifuna, hiyo si akili ya Sifuna, hiyo ni akili ya Orengo. Hiyo ni akili ya Orengo. Orengo umejua amezoea tu kuenda kotini, asipoenda akili yake inaweza ruka, so lazima tu aendee Sifuna. Kwa hiyo mimi naomba Sifuna, tusa kufukuza, hatukutaki. So wewe enda tu ufungue chama yako ya Otetema chama ungane na ule mtu wa koti kubwa. Mr. Speaker, mada ya pili yenye uliongelea hapa ni mambo ya maandamano. Mr. Speaker, mimi sijui nitaanzia wapi. Rigathi Gachagua amenikosea ya kutosha. Mimi hii maandamano nilikuwa nimeshanunua wheelchair 10,000 nikaweka kwa duka yangu nikijua day 26 ndio na makastoma. Makastoma sasa Luwere wameenda. Rigathi Gachagua tena ametangaza no maandamano. Sasa nani atanunua hii wheelchair? Rigathi Gachagua, kama umetoa maandamano, kujia hizi wheelchair uende nayo Mount Kenya. Mimi nitaenda wapi na hizi wheelchair?
Kalia, kalia.
Mimi nilikuwa nimenunua hizi ili vitu niuze. Nilitengeneza hizi vitu, moja nilitengeneza na 1,200 na nilikuwa nataka kuuza moja 10,000 10,000 na niko nayo 1,000. Nilikuwa najua nikiuza hizo nimetoka kwa umaskini. Rigathi Gachagua amerudisha tena kwa umaskini, amechoma bed. Sasa mimi nitaenda wapi na wheelchair? Nitaenda na hizo wheelchair wewe. Orera Ward hakuna Orera Ward, watu Orera Ward wamekimbia wote, wamekuja Nairobi. Wamekataa kunyoa ndevu kwa kuku. Sasa nitapeleka wheelchair wapi? Rigathi Gachagua, kesho rudia hiyo maneno. Sema kuna maandamano ya 1 hour. Ndio mimi pia nipate kazi. Kazi ni mbaya. Mimi sasa sisi watu wa kuuza wheelchair. Umejua juzi nimeona watu wa Kariobangi, wale watu wa kuuza jeneza wanalia ati saa hii uchumi ni iko juu, kazi ni mbaya. Sasa Ruto uwe watu kazi kuwe mzuri. Mimi pia saa hii mimi wheelchair zangu Rigathi Gachagua ametangaza dakika ya mwisho. Rigathi Gachagua ungetangaza hata mapema. Ametangaza dakika ya mwisho ati no maandamano. Sasa mimi nitaenda wapi na wheelchair? Si chakula. Haikuliwi. Mimi naomba Rigathi Gachagua kesho tangaza kuna maandamano ya 2 hours. Ndio nipate kazi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada ingine yenye tuliongea yenye ulisema hapa, Mr. Speaker. Umejua Mr. Speaker, mimi nasemanga hii kitu kila siku ya kwamba hao watu wa Mount Kenya, hao watu wa koti kubwa, si hata wanachukia Ruto, hao watu ni kutupima akili ndio wanatupima. Hao watu si ati wanachukia Ruto, wanachukia Wajaluo na Waluhya wenye kwa serikali. Kwa sababu gani? Hao watu wanatanganya sasa ati one term, na ukienda kwa duka yoyote ya mtu ya Mount Kenya, license ya duka ni picha ya Ruto safi kabisa hapo. Tena unapata kuyu anapanguza, anaosha ikuwe safi. Anauza nyanya hapo na picha ya Ruto, Ruto anacheka hivi kwa duka yake. Alafu si Wajaluo na Waluo tunadanganywa Ruto ni mbaya. Ruto no Mogoroki. Omogoroki nako nyuma yako kwa duka yako.
Hiyo ni sheria.
Sheria gani? Hao watu si ati wataki Ruto. Ni sisi ndio hawatutaki. Hawataki Wajaluo na Waluhya. Hao watu hawatutaki. Duka ya Kikuyu ukienda, picha ya Ruto iko hapo juu license. Ruto anacheka hapo.
Na huku ukimpata gai mwadhani omundu no mogoroki neguo. Nikupate unatupima akili hapo ati omogoroki omogoroki na duka yako picha ya Ruto iko, utajua kwa umbwa ni hii. Mr. Speaker, uongozi ni tamu. Ukuwa kwa serikali hakuna kitu tamu kama hiyo. Speaker, jana nilikuwa pale nini? Pale nini? Pale KICC. Speaker, uongozi ni tamu. Sasa hii KICC ukienda mpaka kwa lift, mpaka kwa viti zote ziko hapo, picha ya Ruto. Hata ndani ya lift picha ya Ruto. Na watu wa Mount Kenya wanaingia hapo wanapanda. Speaker, saa hii ukienda tu KICC kutoka tu kwa gate mpaka ghorofa namba 47. Mr. Speaker, ni Wakalenjin tupu na Wajaluo. Kama uji chamoge, wewe unarudishwa na kwa gate. Hati ID yako inasoma sijui Mwange, Mwange wa Njoroge, Mwange sijui wa Muthoni. Unaambiwa rudi kesho. Jaluo hata sasa ni njia, hapo ni njia. Unapita na nje ya mbele hii ya Supreme Court, unatokea nyuma. Bora tunajua kusema chamge, hata kama hujui. Jifanye tu chamge, chamge meseng. Unapita tu hapo. Ama useme omera, hivi nadi. Wewe unapita tu. Lakini ukiona mtu anakuja hivi koti kubwa. Wewe unaangaliwa hivi, unaangaliwa hivi, unaulizwa Omodhe na omodhe. Hadi eni, eni, eni. Ukisasema tu eni, unaambiwa asha, asha. Asha, asha. Rudia, bwana, uongozi ni tamu. Uongozi ni tamu. Mimi sahi ati unidanganye nitoke kwa serikali. My friend, over my dead body. Bwana, kwa serikali tamu, ndio kwa maana Buru anasemanga ng'oo. Serikali ni tamu bwana. Kama ile ndio serikali. Kama Jaluo sahi anaingia State House. Anaingia na anakunywa chai na anatoka. Unachukua 1 million. Nimesikia Ruto amesema ati anataka kufanyia watu compensation. Anataka kulipa wenye waliumia. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, lipa wenye waliumia 2017. 2022 pia ulipe. Lakini mwenye aliumia akiwa na mask kwa mkono, wewe ulienda kuuza mask mahali kuna maandamano. Wewe unaweza uza mask Haiti. Wacheni kutupima akili. Ruto, kama unalipa watu, niambie nikuletee list ya kulipa watu. Na watu tutalipa tu mpaka 2022 mwisho. 2027 hatutalipa. 2027 hatutalipa. Wewe ukiumia 2027, hiyo si yetu. Kwa sababu Raila mwenye ungeumia na ulipwe yuko. Wewe unaumia 2027, nani amekuambia uumie? Uliongea na Raila kwa ndoto? Mimi ndo naongea na Raila. Na kwa sasa ameniambia Jaluo asiumie ama Mluhya. Wewe unaumia kama nani? Kwa hivyo Ruto, lipa watu wa 2017 na 2022. 2027 usilipe. Sisi kama Wakenya tunaenda maandamano na tukiumia hatutaki tulipwe. 2027 usitulipe. Hatutaki tulipwe 2027. 2027 tunataka tu tuumie na tusilipwe. Na kama unalipa watu wa 2022, mimi kama Nywele Sauce unilipe. Nilizikwa 2022. Duka yangu ikaanguka, Rigathi Gachagua akaiba duka yangu. Unilipe. Tena akakuja hapa akakata miti yetu. Utulipe hapa. Miti yetu ilikatwa hapa Ruto. William Samoei Ruto Odhiambo, miti yetu ilikatwa hapa. Na huyu mtu wa koti kubwa hii. Kuja lipa hii miti, na mimi hiyo kesi napeleka kotini Monday. Alikata miti yetu hapa. Aende kesi na watu wa nini, watu wa forest. Kwa sababu hakuna venye unaweza kuja ukate miti hapa. Alikuwa anafikiri Orengo, nishikie hii kesi. Hiyo ndio kazi yako. Kazi ya Orengo si ya kusimama. Kazi ya Orengo ni kukesi kesi kama hizi. Kwa hivyo Orengo, sisi tunakuomba ukuje tusikie hii kesi. Wewe ndio kesi na Rigathi Gachagua. Yes. Orengo hajawahi shinda kesi by the way, hata tushindia. Wacha tutafute lawyer mwingine. Orengo hajawahi shinda kesi. Kwa hivyo Babu Owino alishinda tu hii ya Nuru Okanga kuiba mtihani ya class 8. Nuru Okanga hii pia ni kesi. Sasa sisi tunataka miti yetu ilipwe. Babu bado anaenda kusema huko higi haga higi haga. Higi haga utawin nayo kesi ya miti. Krankum kinkum. Krankankunkum. Higi haga higi haga. Hizo huwezi win nayo kesi. Kwa hiyo sisi tunataka lawyer mwenye anaweza tuwinia hii kesi. Miti yetu ilikatwa hapa by the way. Inatuuma sana. Lakini Orengo hatutaki tukesie hii kesi. Na Krinkanga higi haga. Wewe usitukesie. Wewe tutafute lawyer mwingine, hata ule pikipiki ponke pia hatutaki.
Tunataka Soweto peke yake.
Chukua Sudi.
Soweto ama Sudi. Ama Sudi. Yesu leo ataongea kizungu aje na hana meno kutoka hapa hadi hapa. Huyu akiongea kizungu, kizungu inapita 4 4 4. Huyu hawezi ongea kizungu. Kwa hiyo Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema hivi. Mimi kama Nywele Sauce, mimi ni diehard wa William Samoei Ruto na mimi ni diehard wa two term. Lakini sasa hii nimepata matanga. Nimepoteza father in law. Mimi naomba watu wasimame na mimi, lakini Speaker, Njoroge alinitumia one bob tena jana. Na tena naona anajaribu kureverse. Nikachukua hiyo pesa nikaweka kwa pochi. Nyinyi watu wa Mlima Kenya waseni kunizoea. Nimepata matanga na mnatesa, mnanitesa. Mnatesa mpaka mtoto hana mama yake na baba, yatima. Mimi naomba watu wa Mount Kenya, muwa watu wa koti kubwa, mnanitumia one bob na mna reverse. Nyinyi mnatuma one bob na mna reverse. Namba yangu ni 0701708235. Mimi leo nimeongea namba yangu 0701708235. Leo ndio nimeongea hapa ya mwisho. Mimi kesho naenda nyumbani na travel usiku, naenda matanga. Na ukiweka weka kwa pochi. Juu mtu wa Mount Kenya koti kubwa ata reverse. Weka kwa pochi. Muniwekee kwa pochi. Asante.
Ywag mogik bwana, ywag mogik.